Haya, huyu madam ako hapa anaitwa Wambui, na vile tunabonga saizi Wambui anataka kusaidiwa kupata mtoto wake, na si ati amepotea, anajua mahali penye yako. Lakini kabla tufike hapo, haya, Wambui alipatananga na mpoa wake fulani kwa klabu, but after wakalink kidogo kidogo nini, mambo ikashika, wakaanza kupendana na ikafika place hata by the way kwa hiyo relationship huyu dem akapata chance ya kwenda kufanya kazi na huko Gulf na akaenda, but sijui anasema mapenzi ni kama aliona ni noma sana, akatoka mboka akarudi. After kurudi akapata ball. Sasa unasikia vile alipata ball. Sasa mokoro wa huyu boy wake akamwambia, kabla yako kukaa huko hivyo solo na uko na ball, na mimi hata ni mtu nishaipatanga ball mara kadhaa, si ukam basi huko unakaanga na mimi nikwange na kuatendia. Well, from the surface inakaa poa juu hiyo kukuatendiwa, msi ako na ball, si anataka kushinda hapo akisaidiwa, nichukulie hii, nifanyie hii, nifanyie hii, achani hiyo part sio important. Sasa wakati yule amekuja amefika, mambo iko tu poa, kila kitu iko sawa. Ai, but ikafika tu mahali bana, wakaanza kusumbuana. Na wakianza kusumbuana, hii hata ni after hata mtu alishakuja na wakaanza kusumbuana. Sasa si yule yeye anataka kuishia. Sasa usikii, hataki aende. Sasa unasikia uboi wake sasa, kumbe yeye na yeye ni kidrug addict, anahitaji kwenda rehab. So siku yenye udem anaambia boy wake anataka kwenda, usikii saa alionoa wengine genje ni aje. Sasa wakachukua baba mtoto, baba mtoto akaenda rehab. So kwa picture ikabaki mama mtoto na mama ya boy na mtoto. Sasa kwa hiyo keja bado kulikuwa na sizi ya huyo boy na bado pia mfanyikazi wao. Unasikia sasa ati hao walikuwa wanapigangaji hiyo madama kikani kama analeta ngori. Na mara ya mwisho mpaka wakachukua mtoto wake wakamsnatch. Then unasikia ngori ni gani? Wakampeleka stage wakasema ati alikuja ku cause disturbance mtaa yao. Na time yenye alikuwa stage sasa alikuwa mpaka anaforciwa kusign letter ya custody ya kurelease mtoi. Sasa hii hata si noma. Noma inakujia wapi? Penye huyu madam vile tunabonga mpaka saa hizi, mazee ana hata birth certificate yake ya mtoi, like ana nini yoyote ya kuonyesha ati huyu ni mtoi wake, like yeye anajua tu ni mtoi wangu, like ni mtoi wangu hivyo. Kitu mimi naweza sema kwa hiyo story yote ni mambo ya mtoto anafaa kwenda na baba ama anafaa kwenda na mama. Hiyo ni kitu yenye hata kama baba ndiye alifaa kwenda na yeye kwa hiyo story yenu, hakufaa kwenda naye under zile circumstances zenye walimchukua na through huyu kupitia vitu kaa hizo. But huyu madam na hope mazee atasaidiwa kidogo, kwanza arudishiwe mtoto bana. Mtu wa miezi 6 mazee si ni mtu bado ananyonya. Na huyu madam hajaonyesha signs zozote za hatia zile ya mtoi wake, juu otherwise ingekuwa ni hivyo ndio wangekuwa wanasema wanaweza mnyang'anya, ama ikuwe bado kuna backstory, but from the surface level hivyo ndio vile story iko that huyu madam baby daddy wake sasa mama yake anamfrustrate. Wow, hapo si ni noma. Alafu hizi bundles tuna save tunazishika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Unaweza nunua hata ukiwa na kwa jahazi ya pesa yoyote. Angalia poster vizuri, kuna offer zingine unapata once per day na kuna zingine unaweza pata as many times as unaweza buy per day. In case kuna ngori ama issue yoyote, text hiyo namba iko hapo hivyo kwa poster, lakini zinakaa automatic ukibuy. Haya, huyu madam ako hapa anaitwa Wambui, na vile tunabonga saizi Wambui anataka kusaidiwa kupata mtoto wake, na si ati amepotea, anajua mahali penye yako. Lakini kabla tufike hapo, haya, Wambui alipatananga na mpoa wake fulani kwa klabu, but after wakalink kidogo kidogo.